Stori zinahuzunisha na kuna stori zinasikitisha sana. Ikitokea leo nikakuuliza kwamba umegundua kwamba mpenzi wako anatembea na mama yako mzazi, utachukua maamuzi gani? Itakuumiza, itakusikitisha sana. Nina imani hiyo. Sasa kuna mwanamke ambaye anaenda kuhitimu chuo mwaka huu, ana hisia kubwa sana kwamba mpenzi wake anatembea na mamake mzazi. Sasa kuna matukio mengi ambayo amenisimulia ambayo yamemfanya atafakari, ahisi kwamba anachokihisi ni kweli, na ndio maana kanisimulia, anaomba ushauri. Sasa ngoja nikusimulie usikie kisa cha huyu mwanamke kimekuwaje. Nina imani utatupa ushauri mzuri. Huyu mwanamke anahitaji tiba ya ushauri. Ukimpa ushauri mzuri utamponya. Muokoe kwa ushauri. Mwanamke huyu sitataja jina lake, ni mdada ambaye anahitimu mwaka huu katika chuo cha uhasibu TIA. Ni mwanamke ambaye ananiambia amekutana na mwanaume wake tangu mwaka wa pili, walikuwa wako close sana. Ananiambia familia yao ni familia ambayo kidogo wanajiweza, sio familia ya kimaskini, ni zile familia fulani classic fulani, wanaishi Masaki. Ananiambia alipokutana na mshikaji, mshikaji alikuwa ni mcheshi sana na ana sura ya kuvutia, ki gentleman, ananukia vizuri. Anasema kiukweli, yani ni mshikaji ambaye alikuwa ni mshikaji wa ndoto zake, mshikaji ambaye kifua kimejazia hivyo. Sasa huyu mwanamke anasema alimpenda sana jamaa. Maskani kwao ni wakali sana. Sasa kitu ambacho alikifanya ili jamaa ayazoee mazingira ya kwao, azoee maisha ya mwanamke, akawa anamtambulisha kwao kama ni rafiki yake. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba siku ya birthday yake aliwaalika rafiki zake nyumbani kwao, walienda walikata keki, lakini mwanaume alikuwa yuko peke yake. Mamake aliuliza, mbona huyu yuko peke yake, kwa nini hauna marafiki wengine wa kiume? Akasema hapana mama, huyu ni rafiki yangu sana, yaani huyu ni kila kitu kwangu, rafiki yangu sana, ushauri ananishauri, ni mtu poa sana, ni mtu mzuri sana. Binti alificha hivyo kwa sababu haikuwa picha nzuri kumtambulisha mtu kwa mama yake kwamba huyu ni mchumba wangu, wakati huo jamaa hajaenda kujitambulisha, hajaonesha nia na vitu kama hivyo. Toka hiyo siku ya kwanza jamaa ameenda kwa kina binti, binti anasema alichukulia ni kawaida tu, wala hakunotice chochote kile. Lakini bi mkubwa wake alimuuliza maswali mengi sana kuhusu jamaa. Binti anasema nilitake easy kwa sababu si unajua wazazi, alafu bi mkubwa wake alikuwa ni kama rafiki yake, ni mtu ambaye anaweza akafanya naye utani, wakataniana. Kwa haikuwa ni issue kubwa ambayo anaweza akawaza kwamba inawezekana kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea. Sasa issue iliyokuja ni kwamba siku zilivyozidi kwenda, bi mkubwa wake huyu binti, siku zile za weekend binti alikuwa anarudi nyumbani kwa sababu binti alikuwa anaishi huko huko TIA. Sasa binti alipokuwa anarudi weekend nyumbani Jumamosi ile Jumapili, bi mkubwa wake akawa anamuulizia Chali kwamba rafiki yako yule yuko wapi, mbona hujaja naye? Uje naye bana, si ni rafiki yako? Binti alikuwa yuko so proudly na mama yake kwamba akaona okay, kama bi mkubwa anamuelewa jamaa, basi hii ndo nafasi yangu ya mimi kuenjoy na jamaa yangu na kuwa free naye muda wote, naweza nikaenda naye nyumbani. Asijue kwamba kuna kitu ambacho anakitengeneza bila yeye kukijua. Ananiambia Jimmy, siku weekend inayofuata nilimuita boyfriend wangu, nikamwambia twende nyumbani. Nikamwambia bibi mkubwa ndamleta rafiki yangu, si utatupikia chakula? Bibi mkubwa akasema usijali. Kweli bana, hiyo siku weekend iliyofuata binti amempeleka boyfriend wake nyumbani, lakini anadanganya na rafiki yake, anasema walipikiwa chakula. Aisee, unajua chakula kulikuwa kuna kuku, kuna nini, kuna nini, yani vyakula vyote super vilikuwepo. Binti alikuwa yuko so surprised. Akuuliza, alitake it normal, lakini ilikuwa ni maandalizi fulani ya chakula ambacho sio normal. Kama kuna ugeni mkubwa, kumbe ni mshikaji tu alikuwa ameenda nyumbani, basi bi mkubwa akaandaa hivyo. Binti hakunotice chochote, binti hakuwaza kitu chochote kibaya. Anasema siku zilivyozidi kuenda, Bi mkubwa akaacha kumuulizia jamaa. Lakini binti alikuja kushtuka. Siku moja jamaa alikuwa ameenda kuoga, wako naye huko ambako alikuwa anaishi. Anasema alishangaa simu ya jamaa inaita, lakini ni namba ya bi mkubwa wake, afu jamaa kaisave mom na kaalama kakopa hivi. Alishtuka sana. Anasema nilishtuka. Kwanza nilihisi ni simu yangu ndo inaita, lakini uhalisia ni simu ya mpenzi wangu. Kuangalia hivi mam, lakini kuna namba ili blink, nikaona ni namba ya mamangu. Anasema nilichoka sana. Nitafakari nikajiuliza kwamba inawezekana vipi mpenzi wangu anawasiliana na mamangu bila mimi kujua. Namba walipeana vipi? Wanawasiliana nini? Binti alisema alijivika moyo wa chui. Anasema Jimmy, huwezi kuamini, sikuuliza. Niliacha, ila iliniumiza sana. Akajifanya kama kajilaza na ile simu inavyoita hajaisikia. Jamaa katoka bafuni, wamepiga story, binti alikuwa yupo out of mood, anajitahidi tu kujirudisha kuwa sawa, lakini kiuhalisia hata ungekuwa ni wewe hauwezi ukawa sawa. Binti anasema siku ile ilipita, lakini alikuwa ni mtu ambaye ana wasiwasi sana kwamba jamaa anawasiliana nini na mamangu, kitu gani ambacho anawasiliana na mamangu. Binti anasema kuanzia siku hiyo akaanza upekuzi. Jamaa alikuwa anaijua password ya jamaa yake, lakini siku moja akashika simu yake, simu ya jamaa kuangalia, amebadilisha password. Akamwambia naomba unifungulie password mara moja, na shida na simu yako. Jamaa alikaza, alikataa. Akamwambia di, kweli wewe leo hii hauhitaji mimi nishike simu yako? Akasema simu yangu ya nini? Hii ni simu yangu personal baby, huwezi ukaishika. Binti alisikitika sana, akasema mbona mimi nakuamini sana, shida nini? Sasa hapa jamaa kipindi cha nyuma alikuwa yuko kindly sana kwa huyu mwanamke. Jamaa alikuwa na uwezo wa kumjibu mwanamke vile ambavyo anahisi ni sahihi yeye. Mwanamke hakuamini, anasema Jimmy, niliumia, nikaendelea kuvurugika kichwa, nahisi kwamba inawezekana mamangu ndo anamchanganya huyu jamaa, kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu ambaye ana pesa. Yani kwa hicho kipindi ambacho toka amegundua kwamba anawasiliana na mamake mzazi, ilikuwa ni time ambayo jamaa anaonekana mara nyingi sana ana pesa. Sasa binti akasema toka nimeanza kuhisi hiyo kitu, nikamwambia jamaa twende tukapime. Binti anasema Jimmy, kitu kikubwa ambacho jamaa hakijui afu ni siri, mimi najua bi mkubwa wangu mwathirika wa ukimwi na baba alifariki kwa sababu ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa sababu anasema baba yake alipata ugonjwa wa ukimwi akafariki, ambaye ndiye alimwambukiza mama yake. Anasema hiyo kwa family tu ndo tunaifahamu. Anasema Jimmy, nilivyoona ile siku anawasiliana na mama yangu nilishtuka, kwa sababu mama yangu ni mwanamke ambaye sio ana umbo la kiutu uzima sana, ni mwanamke wa kawaida tu, mwanamke ambaye hata wewe Jimmy sikujui, lakini nina imani unaweza ukavutiwa naye na unaweza hata ukadeti naye. Ni mwanamke ambaye sio mkubwa kwa muonekano, amejitunza, ana ngozi nzuri, ana mwili mzuri, ana mwili wa kiujana ujana hivi. Sasa binti anasema toka siku hiyo akawa anamuogopa mpenzi wake. Anasema nilijiapia kama nitakuwa nakosea nisamehewe, lakini sitashiriki mapenzi tena na boyfriend wangu mpaka tukapime, na mpaka nijihakikishie kwamba hatoki na mamangu mzazi. Alianza kumnyima jamaa kufanya mapenzi. Jamaa alikuwa ajari, anasema alikuwa anamkazia jamaa kufanya mapenzi, lakini jamaa anaona fine. Wanalala mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, jamaa yuko fresh kabisa, hadimandi sex, anaona ni kitu cha kawaida. Binti alizidi kudata na kushtuka kwamba nini hichi ambacho kinaendelea. Binti anasema kuna siku moja alikuwa ametoka anahitaji kwenda kukutana na rafiki yake. Jamaa alimwacha ndani, ile ametoka, kuna kitu alikuwa amesahau ndani. Ile anarudi, anasema alimkuta jamaa anaongea na simu, anamwambia usijali dia, nitakuja, nitakuja leo. Sasa binti moja kwa moja akahisi kwamba anayewasiliana naye ni mamake mzazi, na anamwambia nitakuja, inawezekana ataenda nyumbani kwao. Binti anasema hiyo siku nilisema liwalo na liwe, nitavunga tu, lakini ni lazima nitaenda nyumbani. Ilikuwa ni siku za katikati ya wiki. Anasema ilikuwa sio kawaida kwa yeye kurudi nyumbani. Anasema ilifika jamaa alitoka, walipishana kama masaa mawili hivi. Binti akachukua Bolt akawa ameenda Masaki kwao. Akawa anaamini ndani ya masaa mawili ya jamaa atakuwa amesogea na kashafika, mimi ndo nafuata. Huwezi amini, binti anasema nilienda nyumbani, nilikuta kwanza nilisikia harufu yake, nikajua huyu yupo ndani. Cha pili niliona kuna sendo fulani ambazo huwaga anazivaaga, nilizikuta nyumbani. Nilipoingia ndani, niliingia kimya kimya, nilienda hadi karibia na mlango wa chumbani kwa mama. Anasema nilisikiliza nikahisi kuna maongezi, lakini sauti za chini nilishindwa kusikia. Aliita mama, mamake alitoka kwa hofu. Anasema mama alikuja, akamwambia mbona umekuja ghafla, shida nini? Akasema no mama, kwani ni vibaya nikusurprise? Akasema hapana, ila ulitakiwa kuniambia, mbona umekuja ghafla hata sijakupikia. Mwanamke siku hiyo ndo akagundua kwamba jamaa anatembea na mamake mzazi. Hakutaka kujiumiza, hakutaka kuhakikisha kwamba anamshuhudia jamaa. Anasema siku hiyo niliondoka Jimmy, nilirudi ninapoishi, nililia sana, nililia, niliumia sana, niliumia sana tena sana. Mpaka kesho mamangu ana mahusiano na yule jamaa, lakini mahusiano ya siri sana. Wanatoka wanaenda kwenye hoteli, wanajificha, wanafanya mambo yao. Lakini mimi nilimwambia jamaa kwamba sidhani kama ni mwanamke sahihi ambaye nahitaji kuendelea naye kwenye mahusiano, japokuwa sikuwahi kumshuhudia hivi kwa macho yangu akiwa na mamangu mzazi. Ni mtu ambaye nampenda, ni mtu ambaye nilikuwa na ndoto naye, ni mtu ambaye nilikuwa naamini kwamba huyu ndo atakuwa baba wa familia yangu. Sasa huyu mwanamke amekuja kwangu ananiambia, naomba niombe ushauri kwa watu wako wa Bongo Star Media. Nifanye nini? Nimwache jamaa aendelee na mahusiano na mamangu mzazi ama nimuokoe katika ile tundu la sindano ambalo amejiingiza? Yupo kwenye mahusiano na mamangu mzazi, lakini hajui kwamba mamangu ni mwathirika. Kwa hiyo mwanamke amenisimulia kwa huzuni sana, lakini baadaye akawa anacheka. Mimi nikajua kwamba anacheka tu kwa ajili ya kupunguza uchungu. Unajua ukiwa unapitia magumu, cheka, uchungu unapungua. So nikasema ngoja nishare na nyie familia yangu ya Bongo Star Media, niambieni kama ungekuwa ni wewe limekutokea tukio kama hili ungefanyaje? Ungemwambia mama yako mzazi kwamba unachokifanya sio sawa? Ungemwambia jamaa kwamba unajaribia maisha yako, mamangu ni mwathirika, ama ungefanyaje? Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media. Nasubiri maoni yako hapo chini katika box la comment.